Sisi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Yeye ndo mwenye mipango yote. Sisi tunapanga hiki na Mwenyezi Mungu anapanga hiki. Lakini tunachomuomba anaweza akakupa ama asikupe. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema kwa tuombe Mungu tuamke salama, kile atakachotupa Mwenyezi Mungu tutakipokea. Lakini tunamuomba kwa mazuri. Hatumuombi atupe kile kitu kibaya. Kwa maana hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Tunajua Simba ni timu, hakuna ubishi, hakuna asiyejua kwa ukubwa wa timu ya Simba na ubora ulivyo, hata ukifananisha mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi kama timu tuko vizuri, tutaenda kupambana nao ndani ya dakika 90. Basi matokeo yatakayotoka tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote kama wachezaji sisi tuko vizuri. Hakuna ugumu wote. Hakuna ugumu wote kwa sababu wao wanaingia kutafuta na sisi tunaingia kutafuta. Pale mnapovutana itakapokatikia kamba ndo pale pale. Sisi hatujajipanga katika sehemu ya ulinzi tu, tumejipanga mpaka sehemu ya kushambulia. Kwa maana hiyo kuwa sisi hatutalinda, ila tunaenda kushambulia kuweza kupata matokeo. Na hatutaki tulinde kwa sababu tunahitaji matokeo kama vile wao wanavyoyahitaji. Kwa wale wapenda soka, wafuatiliaji wazuri Pamoja na wapenzi wa Tanzania Prison popote walipo Tanzania nzima, nafikiri popote pale sisi tunapoenda ni nyumbani.
Pamoja na wapenzi wa Prison.
Sisi popote hata tulipo hapa ni nyumbani. Ukipita hapo nje unakuta jela jela wengi wengi nini. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho, waje waone burudani, ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Wafanye kama mtoko wa mwanzo wa mwaka mpya. Lakini ujue kuna wengine watahuzunika, lakini kuna wengine watafurahi. Kwa maana hiyo wajiandae kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu hii ni ligi na ni mchezo wa kuvutana. Kwa maana hiyo tuamke salama, tuombe Mwenyezi Mungu.